Naitwa Virginia Wangari Muruga. Niko na mtoto hapa anaitwa Hilda Njeri wa Form 3 Papo. Sasa tulisikia habari ya kwamba shule yetu imechomeka.
This is my mom. So mamangu after ameambiwa hiyo story, she came yesterday but hangeweza kufika like mapema cause anatoka Samburu. So like my aunt was there for me. My aunt alikuwa anani accommodate tukienda hosi, but later she came before I was discharged.
Mere ũrĩa ũrarugire.
Tumekuja na mam cause jana singeweza kufika hapa, imebidi tukuje na mam ndio tuchukue vitabu, so niende nisome as the school is being nini repaired.
Yeye akatoka kwa kitanda, moshi ikamfumania, akasikia kisugusugu. Aliposikia hivyo, yeye akaona kwa mlango watu wamejaa. Watu wamejaa. Yeye alitoka, wakaenda wakatafuta dirisha moja. Wakafungua dirisha, yeye aliruka kutoka hiyo ghorofa ya juu.
Names are Hilda Njeri Muruga from the Utumishi Girls, Form 3 Red. I'm 17 years old. Nilijoin hii shule 2024. Ndo nilijoin Form 1. Yeah. According to what naweza sema about the yesterday's incident, siwezi wapea like it's a fire that started. I don't know the cause of the fire, but what I can say, the five cubes zetu tulifungiwa, ilibidi tutumie the other exit door yenye haiko kifungu ipatikani. That was the other door. So ikabidi tuvunje the cardboards na tupite. So venye nilikuwa like moshi imejaa kwa mwili, singeweza kuruka vizuri. So niliruka tu bora niruke, but the other ones wenye tulifungulia njia waliruka vizuri because the stairs were there. Like siwezi kuambia the cause of the fire. But sasa after hapo ikabidi mimi juu niliruka vibaya, ikabidi nipelekwe hosi, nikapelekwa Mathare, nikadungwa painkillers, nikapigwa transfer to St. Joseph. After hapo nikapigwa transfer to Nairobi Women's. Na like hiyo cost yote ya nini, cost yote ya hospitali ni shule ilikuwa inasimamia. Wenye tulikuwa injured walikuwa 79 na tulikuwa na wao. Mi kinaweza sema, siwezi sema like negative things about the school. The school is good. Mi personally naipenda. Hata after what has happened, nikiambiwa kama nihame, mi siwezi itikia kuhama. It's a perfect school. The meals are good. To add on that, the principal treats us equally. Si like anapendelea wengine na wengine hawapendi. Anatutreat sisi wote equally. So like she's a good principal according to me. The teachers are good. Wanatufunza equally. On Saturdays wana sacrifice kuja on Saturdays, and on Sundays pia wana sacrifice kuja kufunza form fours. So according to me, the teachers are good, the principal is good, the deputy is good. The administration treats us equally. Like when you are sick, like lazima shule inakusimamia na kupeleka hosi for further medication, na ni wao wanagharamikia. So it was a public holiday. Usually on public holiday tunaamkanga 5:50, by 6 ukuwe umesha kunywa breakfast, ama by 6:20, then uende duty mpaka 8 general cleaning. So on that day ilikuwa normal day, like hakuna kitu ili happen, tulifunzwa like other normal days. So at that day tulitoka class 8 tuende entertainment mpaka 9 ndio tuende dorm. So tulienda dorm tukapata hakuna maji, so tukakuja the nje ya dorm tutafute maji. Tukatafuta maji tukapata, tukaenda tukaoga, like tulilala tu vizuri like a normal day. But sasa afterwards ndio saa 6 tunasikia nduru, but sasa like I know our cube, like our dorm ni ile ya makelele, so like sikuwa naelewa. But after moshi imetupiga tuamke, tukapata barabara imefungwa, but it was like a normal day, hakuna mtu angesuspect something like that. Yeah, Muslims walikuwa wameenda Astu for Eid. Normally on Eid Muslims lazima waende Astu, na walikuja tuseme 5 ndo walikuwa wanafika shule before tukule nini supper. So walikuja on 5. Sijui cause nilikuwa mgonjwa, nilikuwa home.
Huyu alikuwa nyumbani, amekaa wiki 2 nyumbani.
Yeah. So dorm yetu ni one floor. So the down floor has 4 doors, 2 main doors, 2 exit door. Na the upper dorm has 1 exit dorm.
'Cause tuko na stairs za kutumia the lower dorm. So like our cubes are big enough to carry 30 students, but for spacing tuna take 20. Alafu there are two cubes, that is Stanford cube 10 and 11, they are the biggest cubes. So they can carry 30 to 50, but we usually carry 30 for spacing. So mamangu after ameambiwa hiyo story, she came yesterday, but hangeweza kufika like mapema 'cause anatoka Samburu. So like my aunt was there for me. My aunt alikuwa anani accommodate tukienda hosi, but later she came before I was discharged.
Mere ũrĩa ũrarugire
Tumekuja na mam 'cause jana singeweza kufika hapa, imebidi tukuje na mam ndio tuchukue vitabu, so niende nisome as the school is being nini repaired. The situation was bad 'cause kuna mtu ako na trauma hizi ruka dirisha, anaogopa ataruka akufe. So according to me, pali tulitoa cardboards, pali mi najua like niliruka 'cause I was about to faint. So ikabidi niruke, but after nimetoa cardboards, like kuna venye unaweza ruka uingie stairs ushuke tu vizuri. So like after hapo tu watu walikuwa wanashuka vizuri. Our windows are big. So like hawaweki hizo vitu. So like unaweza fungua, haina waya, so unafungua tu like unatoka vizuri, unaingia vizuri.
haina waya unatoka. Majina yangu kamili naitwa Virginia Wangari Muruga. Niko na mtoto hapa anaitwa Hilda Jeri wa Form 3 Papo. Sasa tulisikia habari ya kwamba shule yetu imechomeka Utumishi Girls. Na kama kawaida ukiwa mzazi unajua mtoto wako ako upo, hawezi pumzika, hawezi furahia, hawezi pata amani. Sisi ndio tuliamuka, tukafungua simu, tukaanza kuchukua habari. Mimi Mungu amenisaidia, niko na rafiki yangu hapa Gilgil. Nimetoka Samburu, Maralal County, Samburu County, Maralal Town. Sasa nikapigia rafiki yangu wako hapa Gilgil, anaitwa Mama Gideon. Nikamuuliza hali, akaniambia watoto ako hospitali na mtoto wangu. Wakaenda huko hospitali inaitwa Mathare, mtoto akadungwa masindano ya painkiller, wakapelekwa hapa St. John hapa Gilgil, akaambiwa mpaka apigwe x-ray. Akashukuliwa na gari, wakaenda mpaka Nairobi Women Hospital hapa Nakuru, ndio afanyiwe MRI. Juu alikuwa na shida, amekaa nyumbani wiki 2 akiwa mgonjwa miguu, makoti inafura. Sasa ikasemekana juu yeye ni mmoja wa wale waliruka. Yeye alipoamuka akaamushwa na makelele, yeye akatoka kwa kitanda, moshi ikamfumania, akasikia kisugusugu. Aliposikia hivyo, yeye akaona kwa mlango watu wamejaa. Watu wamejaa. Yeye alitoka, wakaenda wakatafuta dirisha moja. Wakafungua dirisha, yeye aliruka kutoka hiyo ghorofa ya juu, aliruka na mwili yake. Ni Mungu tu alimlinda. Juu hata Biblia inasemaga Mungu ataagiza malaika watakushukua juu juu. Aliokolewa na Mungu. Siwezi sema hata ni bidii yake ama ni ujuzi, ni Mungu tu alimuokoa. Sasa alipoanguka na ile ni mguu ilikuwa na shida, alirudi shule Tuesday, amekuwa nyumbani wiki 2 juu ya hiyo mguu. Aliruka na hiyo mguu tena akaanguka hivyo. Sasa wakati alianguka akasimia, watoto ndio walimshukua wenzake, ndio akateremshwa hospitali. Sasa huyo mama rafiki yangu kutoka saa 8 akakaa kumtafuta, akaambiwa kwa hospitali. Ndio akakuja akamshughulikia, akatumwa MRI huko Nairobi Women Hospital Nakuru, akaenda akafanyiwa, ikasemekana ako sawa, hakuna crack, lakini ni muscle pull. Sasa akatibiwa, tukarudi hapa Gilgil Town. Tumelala hapo ndio tukuje tuchukue vitabu tukijulia hali. Sasa tumekuja, tumeruhusiwa sisi, tumechukua vitabu, sasa tunarudi kwetu Samburu. Lakini kitu ningeweza kuomba sisi kama wazazi tujaribu kuongelesha watoto wetu, tuwaambie mambo kama hayo wasiwafanya tena. Hii ni roho huwa inatembea, na hii roho inaweza kemewa na kuzimwa.
Hii roho tukikataa na watoto wetu wasifanye hii roho, tutaishinda kwa jina la Yesu. Kwa hivyo sisi kama wazazi tuko na jukumu la kuongelesha watoto wetu. Tena mimi wacha niongee kitu moja juu ya hii shule. Vile sisi tunaijua na vile tulikuja kutafuta hii shule, tulitoka Samburu juu ya vile tumesikia habari njema ya hii shule. Na mtoto nilipomuuliza kama anaweza hama shule, yeye anasema shule hawezi hama. Shule ni mzuri, security iko smart, chakula wanakula vizuri, walimu wanasomesha vizuri, mambo yote iko sawa. Ni mmoja tu ametumiwa na shetani kuharibu. Lakini tunasema hatutakubali mambo iharibike. Hatutakubali. Sisi kama Wakristo, sisi kama watu wanamcha Mungu, tusimame kuombea taifa letu. Tusimame kuombea watoto wetu. Tuombe ili hii shetani, hii mbinu anatumia kuchoma na kuharibu maisha ya watoto wetu ifike mwisho kwa jina la Yesu. Tuendelee kuomba, tuombee taifa, juu hii ni mambo ya kuharibu hata sifa ya taifa letu. Tuombe Mungu aibariki na iponye nchi yetu. Mbarikiwe sana.
Ami, ujumbe wako kwa shule na pia vile vile safety measures za pale kwa bweni, unaweza sema nini?
Sasa vile msichana anasema hawajawahi fikiria mambo kama hayo. Kulingana na vile security ya hii shule iko, hakuna mtu angefikiria. Hakuna mtu angefikiria mambo kama inaweza tokea kwa hii shule. Hii shule iko smart. Security iko poa. Kwa hivyo safety measures inafaa kuangaliwa sana.